Mv Bukoba. Vilio vilitawala, nyuso zilijaa simanzi. Ilikuwa ni mwaka 1996, mwaka ambao hakuna aliyetegemea kuwa lingetokea hili. Majira ya asubuhi, sauti za mawimbi ya maji katika ziwa Victoria zikasikika. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huo, kelele za vilio zikatawala, taifa lote la Tanzania likazizima. Hakuna aliyeamini taarifa za awali kuwa zaidi ya Watanzania 800 wamefariki dunia katika ajali ya maji. Taarifa kupitia vyombo vya habari zikatangaza kuwa meli iliyofunga safari kutoka mkoani Kagera kuelekea Mwanza imezama. Ilikuwa ngumu kuamini, lakini baada ya vilio kutawala, ndipo taarifa zikasambaa kwa wengi kuwa meli ya Mv Bukoba imezama. Meli hii ilikuwa ikitoa huduma za kubeba mizigo na abiria kati ya bandari ya Bukoba na Mwanza. Kila tarehe 21 mwezi wa 5 ya mwaka, taifa lote la Tanzania ungana kwa pamoja na kufanya kumbukizi ya idadi ya watu waliokufa maji katika ajali hiyo. Mv Bukoba iliacha pengo. Tanzania na Watanzania wote tutaikumbuka.